Kwa majina naitwa Ashura Mohamed Hassani. Nilimtoroka mtoto muda wa siku 2, mtoto miezi 5, lakini nilikuwa simkumbuki tena.
Ikawa mkumbuki tena. Ndio.
Ndio. Baada ya hapo walivyonileta hapa, uzito wangu ulikuwa mkubwa mno.
Ndio.
Nilikuwa na kilo 105 jana.
Ndio.
Lakini sasa hivi sina hiyo tena.
Hiyo kilo.
Ndio. Na kuanzia jana ninavyosikiaga njaa, mimi huwa nakula chakula mfano nusu ya mchele sishibi.
Amina.
Lakini kuanzia jana sijagusa kitu chochote mpaka sasa hivi zaidi ya maji.
Mpe Mungu makofi.
Mimi huwa sikai nusu saa bila kula au dakika 5 lazima nile.
Ndio.
Na mkate mzima mimi nilikuwa namaliza sishibi.
Ule wa akida.
Kabisa. Mimi nikinywa chai ni jagi zima ile la maji ndio chai yangu kwa kikombe changu cho. Lakini kuanzia jana najishangaa mpaka sasa hivi ni maji tu nimeishia. Hata mama alikuja akaniambia kwa sababu unanyonyesha pika uji, lakini sikumsikiliza wala sikunywa. Mpaka dakika hii kuanzia jana nilipotoka hapa. Sijala kitu zaidi ya maji.
Mtume wangu.
Na kuna kiwanja nilinunua ni siku nyingi. Enzi nimekuja Arusha hii, nilishakisahau.
Ndio.
Jana nimekumbuka.
Mpe Mungu makofi.
Na ni mwingine aliojenga.
Mimi huyu ni jirani yangu. Kijana ni mpangaji wa jirani yangu.
Asante. Ndio.
Lakini alikuwa na ugomvi na mume wake kila kukicha. Anakunywa pombe, anaweza akaenda akalala huko, akarudi, wakati mwingine amelewa, anashindwa kutembea, anabebwa na mkokoteni, wanamleta mpaka hapo nyumbani. Basi mume wake amemvumilia hivyo hivyo, tunamsihi, jaribu kumwombea, jaribu kujitahidi kumwombea, labda atabadilika. Mwisho mwisho akabeba mimba, akawa analewa na hiyo mimba, anahangaika, mara ameenda siku 2 hajarudi, mara siku 3 hajarudi.
Asante.
Baadaye akafika wakati wa kujifungua, akajifungua hospitalini vizuri, akawa amelewa uzazi kwa wifi zake. Ametoka kula amerudi nyumbani. Wakati amerudi hajamaliza hata mwezi na tangu anarudi hapo kwa mume wake.
Ndio.
Nikaletewa kesi pale nyumbani na mume wake. Mimi mke wangu asikilizi, mtoto hataki kumlisha chakula, mtoto hataki kumpa maziwa, mnisaidie kufanya nini? Kutuonge naye. Basi mimi na mume wangu tukaenda mpaka pale kwao. Tukaenda mpaka kwao, bahati nzuri ndugu zake na huyu dada walikuwepo. Wakafika pale, kijana akaeleza shida zake, huyu dada akawa hana hata cha kueleza kwa sababu shida zote ni za kwake. Basi tukawa tumemkanya, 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 nika nimemsihi acha pombe, acha kunywa pombe. Ule mtoto ana miezi 4 na siku, hajamaliza 5. Baada ya siku hizo 2 tumemaliza kesi, kijana akaja anakimbia pale kwangu, akaniambia sasa amemtupa mtoto, hajaonekana, alitoroka tarehe 5, alirudi tarehe 7 ambayo ni jana. Na yenyewe tarehe 7 kurudi hakuja kwa mume wake, alienda polisi hapo kituo kidogo. Sasa hapo mume wake ameshapeleka mtoto kituo kikubwa kule Mlieti, akawaambia mwanamke ametoroka, ameniachia mtoto huyu, naye akaenda kituo kidogo. Yule kijana akapigiwa simu kwamba unaitwa hapa kituoni. Akaenda kijana na mtoto, akafika pale wakamletea shida, akasema mimi nina majirani zangu na watu wengi sana ambao waliona tatizo la huyu dada. Tukawa nimepigiwa simu, nikaenda pale kituoni, nikawa nimeongea na askari, nikamuelezea hali halisi ya huyu dada, kwa sababu alikuwa amelala barabarani, amelewa, hajitambui, amerekodiwa na simu kila kona, kila mmoja alikuwa anamrekodi. Sasa mimi nilipotoka naye kituoni pale, nilipita hapa nikasikia kuna maombi. Sasa nikamwambia mwanamke ambaye nilikuwa naye mpangaji jirani, nikamwambia huyu dada nikimtoa pale polisi namshusha pale kwenye maombi.
Ndio. Ndio. Asante.
Simjui kwao, mama simjui, sina undugu naye, lakini nikisema huyu dada ni kama binti yangu, maana hata mimi mwenyewe nina binti walioolewa.
Ndio. Sahihi kabisa. Na Mungu akulipe sawa sawa na wema wako.
Unaona, nikasema huyu dada naenda naye pale kwenye maombi, Mungu atamfungua tu.
Sasa
Nimekuja nimefika pale, akawa nakataa kuingia, kaniambia nafinywa finywa, nina moto unanichoma.
hapa kuna moto, kuna moto. Ndio.
Tukamvuta sana kumrusha pale mpaka huko.
Ndio.
Tumefika hapa, alikuwa hataki kuangalia madhabahuni, anasema anachomwa, naungua, naungua.
Ndio.
Kweli mtumishi akamuombea, kamuombea, kamuombea, akawa amefunguka.
Amen.
Basi asubuhi leo akaja kwangu kuchota maji, anawaza sasa ndo anakumbuka vyote vya nyuma. Alinunuaga kiwanja, alivyonunua kiwanja jana ndo alikuwa ananihadithia sasa ile jioni, akaniambia kiwanja nilinunua kiwanja leo, nimefunguka na nimekumbuka kiwanja changu, na mkataba wa kiwanja uko na mwanae wa kwanza.
Ndio. Amen. Amen. Hebu mpe kwanza Mungu makofi. Mpe Mungu makofi.